Tupo hapa katika eneo hili la Kikelewa lilopo wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii mwili wa aliyekuwa mtangazaji wa muda mrefu kutoka Clouds FM Gardner J Habash umepumzishwa hapa, na watu wengi wamefika kwa ajili ya kushiriki kwenye kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, na miongoni mwao ni mtangazaji pia wa muda mrefu ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Mwanga ambaye anafahamika kwa jina la Abdallah Mwaipaya, na ameweza kutueleza jinsi ambavyo walivyofahamiana kwa kipindi cha nyuma, lakini pia ameweza kueleza jinsi ambavyo yeye alivyomsaidia mwanaye Karen wakati alipokuwa akianza kabisa kuimba, na anasema kwamba wakati anapeleka nyimbo iweze kuchezwa Radio One alikuwa anasoma shule ya msingi. Hayo na mengine mengi kakubali kutueleza ndani ya Ayo TV. Kaka, pole sana na msiba.
Asante sana, poleni sana na nyinyi pia. Ndio.
Okay, mtu ambaye hafahamu Gardner, mara ya kwanza ulikutana naye wapi? Kwa sababu nafahamu wewe ni mtangazaji wa muda mrefu, lakini pia baada ya kuwa mkuu wa wilaya, lakini nafahamu una uzoefu au ulishakutana naye kipindi cha nyuma. Ilikuwa wapi?
Mara ya kwanza nimekutana naye mara kadhaa, lakini mara ya kwanza nimekutana na Gardner ilikuwa mwaka 2003. Wakati ule mimi nimejiunga na Radio One, na nilivyokuwa Radio One kwa wakati ule nilipewa vipindi vya muziki wa kizazi kipya, na kubwa zaidi nilikuwa nafanya kipindi cha ladha 10 za Bongo, top 10 zile 10 bora za muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo kubwa zaidi, siku ya kwanza ambayo nilikutana naye pale mjini, jengo la uchumi, ambapo ilikuwa ndipo ziko ofisi za Clouds. Na wakati ule nilienda kwa sababu wakati ule tulikuwa na Ruge alikuwa na Twitter, mimi Abubakar Sadiq pamoja na Rose Chitala. Kwa nyakati tofauti ilikuwa kila nyimbo za wasanii wa THT zinapotoka, basi Ruge alikuwa na Twitter, tunaenda pale basi tunakutana, tuna watangazaji wengine wengi, lakini yeye alikuwa ni mmoja wapo na mtu wa kwanza kabisa kunitambulisha siku hiyo. Nilikuwa tumeenda Clouds pale chini kwa kama tulikuwa tumekaa, naye akaja. Kwa hiyo tukakaa yeye pamoja na nakumbuka kuna mtu mmoja Emal Chris naye alikuwepo siku hiyo. Tukazungumza, baadaye akaja tukabadilishana nambari za simu, na mara baada ya kubadilishana namba za simu akaniambia bwana nitafute, tutafutane. Na tulikuwa tunaendelea, baadaye akaja akaanza kumanage Lady Jaydee. Nakumbuka mara ya pili sasa tukutana, alinipigia simu yeye mwenyewe. Kuna wimbo Lady Jaydee ulikuwa umetoka. Nakumbuka alikuwa anaendesha gari Murano, yeye na Lady Jaydee alikuwa pembeni. Nikutana naye pale nikamwambia uko wapi? Mimi ndio nilikuwa nimetoka studio pale Mwenge. Akaanza tukutane pale Puma, kituo cha mafuta pale Puma Mwenge. Tukakutana pale, na kikubwa zaidi akaja ni kama yeye sasa kana ananilaumu sasa, bwana asante kwa kunitupa bwana. Kwa nini haunitafuti? Na alikuwa very welcoming, na alikuwa hataki kuonyesha ule ukubwa wake, kwa sababu mimi alikuwa amenitangulia kidogo kwenye media. Lakini by that time anataka kuonyesha kwamba mko usiwe mbali naye, na unapotaka kumaccess basi wala hakuna shida. Kwa sababu nitafute, unapokuwa na chochote nitafute, mbona nitafuti bwana, mbona tukutane tukae nini? Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini sio hapo tu, mara nyingi tulikuwa tunawasiliana. By that time Lady Jaydee walianza, huyu Karen huyu alianza kuimba akiwa mtoto, akiwa mdogo wakati ule, na naamini alikuwa hata yuko primary nini. Kuna nyimbo zake pia wakati alitungiwa nafikiri na Lady Jaydee, na hata ile tone ya nyimbo zile ambazo uko unasikia kama Lady Jaydee kabisa. Kwa hiyo nayo wakaniletea nyimbo za Karen kwa ajili ya kuzipiga kwenye radio. Na nakumbuka kabisa wimbo wa Karen ule, shangilia shangilia oh shangilia, hata baba najua hata mama najua. Kwa hiyo Karen huyu nyinyi mnamuona sasa hivi na nyimbo zake kama msanii mkubwa, lakini mimi Karen nimepiga nyimbo zake akiwa mtoto, akiwa mdogo hivi kabisa.
Alikuwa kama na umri gani?
Sina uhakika alikuwa na umri gani, lakini yeye mwenyewe ukija kuangalia naamini alikuwa bado yuko shule ya msingi kabisa.
Sawa. Leo ni siku ya mwisho ambayo amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, na watu wengi watamuenzi kwa vitu vingi. Wewe utamuenzi kwa lipi?
Umahiri wake redioni. Ukiangalia mengi amezungumza, kila mtu amesema namna ambavyo anamtambua, anamfahamu Gardner. Akikaa kwenye radio, sauti yake, chochote anachoweza kukielezea alikuwa anakieleza kwa umahiri mkubwa sana.
Hata kitu cha kawaida tu ambacho unaweza ukaja, anaweza akaamua kuelezea hata koti lako, lakini kwa Mwenyezi Mungu alimjalia lugha tamu na sauti ile ya kuvutia. Kaa kwenye radio ukisikia sauti yake itakushawishi uweze kumsikiliza. Lakini ukiacha hiyo ucheshi wake, alikuwa mcheshi sana na alikuwa anavutia sana, uwezi kumsikiliza akiwa radio, uchoki kuweza kumsikiliza prime time ile. Nachokumbuka hii Jahazi alikuwa anafanya yeye na Kibonde tu, na ilikuwa mimi ukitoka kwenye kipindi lazima utune uweze kuwasikiliza ile jioni. Na kikubwa zaidi alikuwa anafanya yeye, alikuwa kama anamchokoza hivi. Alikuwa haongei sana, anamchokoza Kibonde kidogo. Akimchokoza yeye Kibonde sasa ndo alikuwa anatiririka, anatiririka. Baadaye namkumbuka PJ alikuwa anaingia kwa ajili ya magazeti. Anasoma magazeti pale, wanaondoka. Kwa hiyo combination yoyote alikuwa anafanya naye kazi, alikuwa anatengeneza combination nzuri ambayo ilikuwa ni chemistry ambayo inafanya kipindi kinakuwa bora sana. Kwa hiyo umahiri wake kwenye radio, umahiri wake kwenye mic. Kuna watu ambao wewe yani unalazimisha uitii mic, lakini yeye mic ilikuwa inamtii kwa namna yoyote. Kwa hiyo nasema media industry has lost its icon kwa kiasi kikubwa.
Sawa, mimi nikushukuru mheshimiwa.
Asanteni sana.